Wananchi mkibariki vitu kama hivi, huu ni uvunjifu wa amani. Unaanza kidogo kidogo. Leo wataanza kwa jina la maji, siku nyingine watafanya kwa jina la kitu kingine. Hawa wazee hawa watashindwa kukaa nyumbani. Hawa vijana wanaanza kidogo kidogo hivi, kidogo kidogo, lakini siku moja watakuja kufanya kitu kikubwa, na hicho hatukubali kwenye wilaya ya Arumeru. Vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani kwenye wilaya yetu hatutakubali. Unajisikia kwamba hujaridhika na kitu chochote, fuata sheria. Haiwezekani mtu anasimama, ninaweza kwenda kuchoma nyumba ya mwenyekiti alafu tukakaa kimya. Haiwezekani. Niwaombe wananchi tulipie ili tuweze kupata fedha za kukarabati hivyo vituo na kukarabati miundombinu ya maji. Ila uvunjifu wa amani kwenye hili eneo marufuku. Na nisiwadanganye, msije hata siku moja ukasema oh, tunaenda kama kikundi. Wapi? Kila mtu ataubeba msalaba wake. Nikiwakamata vijana ambao mnajiweka kwenye vikundi vya mnahamasishwa kwenda kufanya fujo, ukikamatwa kila mtu unatajwa jina lako na unasomewa hukumu yako. Hamtahukumiwa kama kikundi. Huu ni uhalifu na huu haukubaliki na huu hauna maelezo yoyote. Hata kama kuna makosa, hata kama mwenyekiti ana makosa, mlitakiwa kufuata utaratibu. Sasa kama mwenyekiti ana makosa, ukichoma nyumba yake ndo nini? Ndio ataacha kuwa na makosa? Ukichoma nyumba ya mwenyekiti ndo ataacha kuwa na makosa? Kwa nini msiende kushughulika na yule ambaye amekatiwa maji, kajiunganishia kiholela, halipi bili, maji ameachia yanamwagika migombani, huku kwenye vituo tunakosa maji? Kwa nini mmeshindwa kwenda kushughulika na yule?
Tumegundua kule kwamba kuna baadhi ya wananchi wachache kwa manufaa yao wanajaribu kuhujumu mbinu na taratibu za kiserikali inayotumika ili wananchi walio wengi wapate maji. Na hiyo tumegundua baada ya wale ambao wamejiunganishia maji kiholela na kugundulika, walipotakiwa kukatiwa maji, kuna baadhi ya wananchi wachache ambao wananufaika na zoezi hilo kwenda kuzuia na kukwamisha juhudi hizo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu ameweza kuwachukulia hatua wale wote ambao wanahusika na swala hilo ili kukomesha, kwa sababu rasilimali maji ni mali ya wote na wote wanapaswa kuchukua kutumia maji hayo, kwa sababu maji si ya mtu mmoja, maji ni wananchi wote.
Kilichofanyika mpaka watu wamekasirika, zile vituo vilivyofungwa kama ile pale, si ya jumuiya, kwani ya mtu ile, walifungua koki wakaweka plagi, maji yasinywe kabisa. Yani vitongoji vingapi? Vinne. Yale maji tulipofungua yatumike, kikao tukae tuwaulize kwa nini mmeenda kufunga na tukuafikiana hivyo. Na maanisha sio kufungua wanywe, ni kwamba ile waliokuwa nakunywa imefungwa kwenye vituo ili hizi mita zipate maji, waliofunga siku hiyo hiyo ili wapate maji. Ndio maana ya kuziloku kule kwenye vituo mheshimiwa. Tukagundua tu mheshimiwa kwamba mpaka tumekaa hivi hatutakuja kupata haki.